Wakulima wa miwa katika kaunti hiyo ya Kwale sasa wanaitaka serikali kufungua kiwanda cha sukari cha Kiscol ambacho kilifungwa baada ya baadhi ya sukari yake kupatikana ikiwa ya magendo. Na sasa tunampisha Nicky Gitonga ambaye yuko katika eneo hilo atuweze kutujulisha tu ni yapi ambayo yanaendelea katika eneo hilo.
Zaidi ya wakulima 400 wa miwa wamewasilisha malalamishi yao kwa afisi ya kamishna wa kaunti ya Kwale wakitaka kiwanda cha uzalishaji sukari cha Kiscol kufunguliwa. Hii ni baada ya kiwanda hicho kufungwa na serikali ili kutoa nafasi kwa uchunguzi kubaini iwapo sukari wanaozalisha ni gushi.
Tuna expect miwa yetu ivunwe mwezi wa 8, tulipe mwezi wa 9, tupeleke watoto skuli au zitusaidie katika mapato. Kwa hivyo ikizidi kucheleweshwa zaidi, tunaona tumeanza kushikwa na uoga.
Na sasa hata tumeshangaa, hata ukaacha kandoo nje utakuta kimeibiwa, kwa sababu kijana yule aliyokuwepo anafanya kazi sasa amekuwa mwizi.
Sasa wakulima wa miwa Kwale wanahofia kuwa huenda wakakadiria hasara kubwa iwapo kiwanda cha Kiscol kitasalia kufungwa kwa zaidi ya mwezi mmoja ujao.
Hasara ziko kwetu. Miwa ina deteriorate, inakuwa haina thamani zaidi, iki over mature manake basi inakuwa hatuna faida kwake, na pia sasa tunaingia hasara watoto ambao wataenda shule.
Uchumi wa sehemu hii ya Kwale unategemea kiwanda cha Ramisi. Kwa sasa hivi wale wanaofanya biashara za nyumba kupangisha wanadai karibu ya miezi miwili mitatu, mtu hawezi kupata pesa. Wale kina mama ambao wanafanya biashara za samaki, kwa sasa hivi uchumi umerudi kudidimia kabisa.
Kulingana na Mathias Mutua, afisa wa mawasiliano mema katika kampuni ya uzalishaji sukari ya Kiscol, anaitaka serikali kuharakisha uchunguzi wake ili kuona kwamba wakazi hawapotezi ajira.
Sampuli imechukuliwa, walibeba gunia tatu, mpaka wa leo hatujapata kuambiwa gunia hii imepatikana hii, wala tukaambiwa hii na namna hii.
Akipokea malalamishi yao, naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo la Matuga, Isaac Keter, amesema kwamba kama serikali watashughulikia malalamishi ya wakulima wa miwa Kwale ili kuona kwamba hali ya kawaida inarejea katika kiwanda cha Kiscol.
Na tumehakikishia ya kwamba tutafanya juu chini ili hiyo factory ifunguliwe na ichukue miwa.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.